Bwana Yesu asifiwe. Uwe jasiri mwaka huu, umfesi adui yako, ufesi matatizo, ufesi kila vipingamizi. Usiogope kwa jina la Yesu. Kuwa jasiri wa kupambana na kila kilicho mbele yako. Huu mwaka sio mwaka wa kurudi nyuma. Huu mwaka ni wa kusonga mbele. Hata kama unaona kizuizi kiko hapa, unatakiwa uwe jasiri, unatakiwa usimame ukiondoe, unatakiwa usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani kuwa jasiri. Hata kama kuna mtu yuko hapa na kukatisha tamaa, simama kwa ujasiri. Toa sadaka kwa ujasiri. Mwimbie Mungu kwa ujasiri. Tunza madhabahu kwa ujasiri. Hakuna mambo ya kufanya gizani sasa hivi. Eti nashindwa kucheza madhabahuni kwa sababu ya mtu fulani. Nikitoka hapa na kwenda kunizungumzia. Nashindwa kumtolea Mungu kwa sababu ya mtu fulani. Nikitoka hapo nje anakuambia kwa nini unatoa. Wewe kuwa jasiri kila eneo. Wewe kuwa jasiri. Binti kuwa jasiri. Hata kama kuna mahali uliumizwa, hata kama kuna mahali ulichafuliwa, mwaka huu ni mwaka mwingine. Uwe jasiri kwa mara nyingine, barikiwa. Usimame kwa zamu yako. Heshima ya mtu inaletwa na wewe mwenyewe muhusika. Yaani usitegemee kwamba kuna mtu ataleta heshima ya maisha yako. Kuna mtu ataleta heshima ya ndoa yako. Kuna mtu ataleta heshima ya utumishi wako. Unatakiwa usimame wewe mwenyewe, ubadilishe jambo lililoshindikana, utengeneze jambo lililoshindikana. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, ukatengeneze kwenye nyumba yako, ukatengeneze kwenye biashara yako, ukatengeneze kwa watoto wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Ni mwaka wa kufanikiwa. Alitamka baba nabii hapa, alisema mwaka 2026 ni mwaka wa kwenda kubarikiwa. Imeandikwa ya kwamba nenda kafanikiwe. Mwaka 2026 fanikiwa kwenye mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Inua mikono yako juu, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Habakuki, kuna maombi alikuwa anamuomba Mungu. Alipomlilia Mungu kwa muda mrefu, akasema hapana, kulia tu haitoshi. Akasimama kwa ujasiri, akamwambia Mungu, mimi ni Habakuki, nitasimama kwa zamu yangu. Nami ninakutamkia, usimame kwa zamu yako, usimame kwa zamu yako, usikatishwe tamaa, usivunjike moyo. Yaani usikatishwe tamaa mpaka mkatisha tamaa kate tamaa. Na huu mwaka ni moja baada ya jingine. Bwana Yesu asifiwe. Baba ametupa kibali watumishi wa hii madhabahu. Tutasimama isivyo kawaida. Ametupa kibali, ametutamkia neema. Mwaka usio mwaka wa kawaida. Hata na mimi ninatamka kwenye utumishi wangu Mungu akafanye jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini. Kuna mambo uliyafanya 2025, achana nayo kama hayakuleta faida. Ukiona jambo unalifanya halileti matokeo mazuri, ni jambo la kuachana nalo. Hata mtu unayesimama kwa ajili ya kuharibu huduma, umepata matokeo gani? Unatakiwa mwaka huu uachane na hiyo tabia, usimame kwa utukufu wa Mungu. Sijajua ni kitu gani nazungumza, lakini nasikia sauti ndani nizungumze, lakini nasikia sauti ndani niongee, ninasikia sauti ndani. Mwaka huu Wivu wa Mungu uko juu ya mtu anayesimama kwa ajili ya kuharibu watu wa mahali hapa. Wewe ni nani? Watu ni wa Mungu na kusudi la Mungu liko juu yao. Usije mahali hapa kwa ajili ya kukatisha watu tamaa. Usije mahali hapa kwa ajili ya kuvunja moyo watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona na kukatisha tamaa, mfesi. Ikiwezekana mkamate mkono. Kama namzungumzia baba, mwambie kama una uhakika twende tukalithibitishe kwa baba. Si anaongea na uhakika, barikiwa. Si anazungumza na uhakika. Usimalize maneno, mshike mkono. Mwambie baba bado hajaondoka, twende tukalithibitishe. Kama linamhusu mama nabii, anamjua sana, mkamate mkono. Mwambie twende tukalithibitishe. Mimi najulikana na Mungu. Mwanadamu yoyote hawezi kunielewa mimi. Mimi najulikana na Mungu aliye juu. Hata mume wangu hawezi kunielewa. Hata yeye baba anajulikana na Mungu aliye juu. Kusudi lake na Mungu mimi siwezi kujua. Unatakiwa usimame kwa majira yako. Unatakiwa usimame kwa zamu yako. Mimi ni mama, nimesikia mengi, nimeona mengi, nimeshuhudia mengi. Lakini mwaka huu unapoanza, sauti ya Mungu inaniambia nitamke, nizungumze na watu wa mahali hapa. Uwe jasiri, simama kwa zamu yako. Kama mwaka uliopita ulikuwa unashikwa masikio kushabikia ujinga, huu mwaka achana nayo. Yamkini kuna mahali umeshindwa kufika, sababu haipo kwako, sababu iko kwa mtu fulani alijifanya anamjua sana nabii, akapanda mbegu ya uharibifu ndani yako. Na hii mbegu ninaing'oa kwa jina la Yesu. Hii mbegu naiondoa kwa jina la Yesu. Kama Mungu wa sauti ya baragumu ya saba isivyo, ninaing'oa mbegu ya uharibifu, ninaiondoa kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako, mama alikuwa anatusalimia. Naomba ukae chini na Mungu akubariki.